الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين، سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، katika kuizungumza funguo za milango ya riziki, mafatihu rizqi, tulieleza kisa cha Nabii Nuh alayhi salam wakati alipokuwa awalingania watu wake, na kwa kipindi kirefu ikawa hawataki kufuata da'wa alokuja nayo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghaffar, ni mwingi wa kusamehe, ni mwenye kusamehe sana. Innahu kana ghaffara. Mtakapomtaka msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye sifa yake ni Ghaffar, ni mwenye kusamehe mno, natija itakayopatikana kwa hilo, yursili samaa alaikum midrara, atawapatia mvua iliyokuwa na baraka, mvua nono, mvua isiyokuwa na gharqa, mvua isiyokuwa na maangamivu, mvua yenye manufaa kwa nyinyi. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyoshea mali na wana watoto. Wayaj'al lakum jannatin, atawajalia nyinyi mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atawajalia mito. Hii ni da'wa ya Nabii Nuh alayhi salam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazi wazi katika Qur'ani akituonyesha miongoni mwa funguo za milango ya riziki ni mtu kurudi kila sana wakati kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati utakapoona mambo ya kuendea kombo, wakati utakapoona mambo ya kuendea kinyume, wakati utakapoona mambo yamekaza, yamekuwa magumu, basi zidisha istighfar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndivyo alivyotufundisha. Yoyote ambaye atalazimiana na istighfar, man lazima al-istighfar, atakayelazimiana na istighfar, yani atakayejilazimisha kutaka msamaha kila sana wakati kwa sigha yoyote itakayokuwa, basi mtu kama yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjaalia makhraj na humghifiria dhambi zake na humruzuku kwa njia asiyoidhania, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Illa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha baadhi ya alfadh, maneno ambayo tukiyatumia huwa ni bora zaidi katika kuomba msamaha kwetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya alfadh nyingi alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad, katika jumla ya maneno mengi aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, Tunaofaa kuyatumia katika kuomba msamaha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar ambayo yafungua milango ya riziki kwa kuwa ni istighfar, na pia ni katika jumla ya sababu za mtu kuingia peponi wakati atakapokuwa ameondoka hapa duniani. Mtume alayhi salatu wasalam alitufundisha mtu aseme Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, e Mola, wewe ndiye mlezi wangu, ndiye Mola wangu, hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe peke yako. Khalaqtani, umeniumba mimi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Sikia lugha za kubembeleza, lugha za kugonga mlango wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, naishi kwa kiasi ninachoweza katika kutekeleza maagizo yako na ahadi zako. Abuu laka bi ni'matika alayya wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako wewe kwa shari niliyoyafanya, kwa sababu hakuna shari inayomwangamiza mwanadamu na inamfungia milango ya kheri zaidi ya maasi. Na ukitaka kulijua hilo, tizama baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikuwa wapi? Walikuwa katika janna, walioambiwa innaka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha, katika pepo unachokitaka wewe na mkeo Adam na mkeo Hawa muishi mnavyotaka. Kwa kufanya kosa ambalo lilitangulia katika hikma ya Mwenyezi Mungu lipatikane ili iwe ni sababu ya kuletwa katika ardhi hii. Walipofanya kosa kama lile, ikawa ni sababu ya kuondoshewa neema kama ile, kuletwa katika ardhi kama hii, ni dunia kama hii ya mtihani. Ukitaka kutizama ukorofi wa makosa, watizame waliokosea. Kati ya watoto wawili wa Nabii Allah Adam, mmoja kumuua mwenzake, fa asbaha minan nadimin, akawa ni katika wenye kujuta. Hakadha tondoa, fuata katika Qur'ani wale waliofanya makosa na yakaelezwa makosa yao, tizama natija iliyopatikana ni ipi. Kwa hivyo Mtume Muhammad akwambia, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma anta rabbi, e Mola, wewe ndiye mlezi wangu, ndiye Mola wangu. Khalaqtani, umeniumba, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, na mimi niko katika maagizo yako na kutekeleza ahadi yako kwa kiasi ninachoweza. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako wewe na shari niliyoifanya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li, na rejelea kwako wewe kwa neema zako ulizonineemesha na kushukuru, na narudi kwako wewe kwa madhambi niliyoyafanya nisamehe. Faghfirli, nisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe makosa isipokuwa ni wewe peke yako. Hii ndio wanaoiita sayyidul istighfar. Mtume alayhi salatu wasalam alisema kwamba hii ndiyo sayyidul istighfar, bwana wa maneno yote ya kuomba msamaha kwa Mola ni maneno haya. Natija yake ya Rasulullah asema, atakayeyasema maneno haya, atakayesoma sayyidul istighfar katika siku ile aliyoisema, ikiwa ni asubuhi, wakati wa asubuhi, baada ya sala alfajiri, asubuhi kwa jumla, akafa katika mchana kama ule, baada ya kuisema asubuhi katika mchana kama ule, mtu kama yule akafariki dunia, akafa, basi atakuwa ni katika jumla ya watu wa peponi. Na atakayesema wakati wa usiku, katika usiku kama ule akafariki dunia, basi huwa ni katika jumla ya watu wa peponi. Sayyidul istighfar itakufungulia milango ya riziki, kwa sababu ni katika jumla ya kuomba msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atakabalie toba zetu.
Aturegeshe kwake yeye maraddan jamilan, atufungulie riziki za halali na atuepushie shari ya kila mwenye shari, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.